Mtazamaji wa Manara TV kutoka katika nyumba ya mfalme wa muziki Diamond Platnumz, hapa maeneo ya Mbezi kwa Zena. Kulia kwangu ni Uchebe. Mimi na wewe hatufahamu nini hasa kinaendelea usiku huu wa leo. Pengine ilikuwa kama siri kubwa sana, lakini Uchebe wa Tanzania wangependa kufahamu. Wageni waalikwa, marafiki, ndugu na jamaa wameweza kujumuika wote nyumbani kwa Diamond Platnumz, ikiwemo wewe. Nini hasa kinaendelea usiku huu wa leo?
Usiku wa leo naweza kusema alhamdulillah, ni siku ambayo na furaha. Unajua kwenye maisha elekea vitu viwili. Siku ya kuzaliwa, kupata mtoto, mwanamke kuolewa, mwanaume kuoa. Ni jambo la kheri na tunafurahi hapa dadangu Esma Platnumz anaolewa na tunafurahi, jana amefunga ndoa, leo tunasherehekea. Kwa ni jambo la kheri na watu kwa happy, kila mtu yuko busy na mitikasi yake kujisikia na furaha.
Uchebe, we ni kati ya marafiki wakubwa sana wa Esma, na kuna muda ulifika kwamba mlikuwa mnazushiwa kama mpo kwenye mahusiano. Unajisikiaje leo kumuona Esma ameolewa kwa mara nyingine tena?
Esma ni dada yangu, nampenda na namheshimu sana. Always mambo ya mitandao kuna mazuri, kuna kheri, kuna shari. Sisi tunayapokea kheri, ya shari hatuyapokei. Nimefurahi, unajua kuolewa ni jambo la kheri. Na nawashangaa watu ambao wanasema wewe Esma kaolewa ndoa ya kwanza, ya pili, hii ya tatu. Ukiona mtu anaolewa hivyo mara mbili mara tatu, ujue ana kitu kizuri. Kwa hiyo kikubwa ni kuombea tu dua mambo mengine yaende sawa, maana ndoa ni jambo la kheri. Mtu anapofanya jambo la kheri inatakiwa umsifie ili azidi kujihimiza na vitu vingine. Kwa haina haja ya kuzungumza aliolewa mara ngapi. Tunaangalia wakati uliopo ambao anafanya jambo zuri. Yeah.
Umekuwa rafiki wa karibu sana wa familia ya Esma, pengine katika ndoa hii kitu gani hasa umeweza kuzungumza naye kuelekea katika maisha yake mapya ambayo yameanza?
Mimi Esma dadangu ni mtu ambaye alianza kubadilika mapema, kuswali, kuacha upuuzi. Lakini Esma pia naweza nikasema ni mwanamke wa tofauti, ni celebrity lakini umkuti kwenye mambo ya element, sio wavuvi, sio kidimbu, si mtu wa hivyo. Kwa hiyo naamini amepata mtu sahihi na inshallah tunaombea Mungu ndoa yao ya kheri iwe ya mwanzo na ya mwisho pia.
Uchebe, umejipata mwili kidogo sasa, watoto wa mjini wanasema kwamba ushamaliza shughuli, tutarajie mkono huu hapa. Hii sio pete ndoa hii.
Hizo pete ya ndoa.
Kwa muda wako
Ila of course nimepungua kwa sababu ya ubize ubize. Mimi nilikuwa na kilo 95, 95.
kilo ngapi? 95.
Yes, nilikuwa 95, nimeshuka mpaka 80. Kwa hiyo nimepungua kimazoezi pia, lakini mazoezi ni ibada, ni afya, lakini inshallah mwenyewe natamani kupata mtu ambaye sahihi wa kuoa. Unajua dada mjini walivyo. Kabla ya kuoa lazima umfuatilie ndugu yangu. Usije ukaoa jini likakuwakia moto.
Unadhani pengine mwanamke anayetakiwa kuwa na Uchebe anatakiwa awe mwanamke wa aina gani?
Mwanamke yote kwa sahihi, mimi tunayemwona huyu kwa sahihi nafanya stara. Sijalisha yeye ana swali au aswali. Mandhari nikishamchukua nitamfanya ninavyotaka mimi.
Uchebe, ulituletea mzungu ujue.
Na inshallah nakuletea muhindi sasa hivi.
Safari.
Yeah.
Bwana mtazamaji wa Manara TV, Uchebe miongoni mwa waalikwa katika usiku wa leo adhimu kabisa ambao wanafanyika hapa nyumbani kwa Diamond Platnumz. Wote tulikuwa tufahamu ni nini hasa kinajiri hapa, acha nikujuze. Ni usiku maalum Diamond Platnumz ameweza kumwandalia dada yake kipenzi Esma usiku huu wa leo baada ya siku ya jana kuolewa kwa mara nyingine tena. Nini hasa kitaendelea kufahamika na nini hasa kitajiri? Jina langu ni Pablo Almas, ndo kwanza tumefika, watu ni wengi sana. Stay tuned kupitia Manara TV na tutakujuza kila kitu. Shout out, bye bye.